Nashukuru sana ndugu waandishi, lakini pia nashukuru kuwepo hapa. Nasema nashukuru kuwepo hapa ni kama sadaka na kujitolea kwa Watanzania, kwa sababu unajua unapoona kitu kizuri, unaposikia kitu kizuri na unajua kabisa Watanzania wana shida, basi ni vyema kuwa kama kioo cha jamii kuwaambia jamani, kuna tiba huku. Kwa hiyo KMJ Herbal Center ni sehemu nzuri sana ambayo unajua mimi zamani nilikuwa najua kabisa kwamba mtu ukivunjika mguu basi ndio umevunjika, umekatwa, na nafikiri pia wapo ambao wanaamini hivyo, lakini guess what, KMJ Herbal Center inatibu vitu vyote hivyo. Sitokuwa sio mzuri sana kuelezea matibabu, lakini kama dokta alivyosema hapo, niwaambie tu Watanzania, karibuni sana, nikiwa kama balozi wenu na mtu ambaye ni zamana kwenu. Basi kama mtu yoyote ana shida na ana tatizo ya mfupa wa aina yoyote ile, una matatizo sijui ya mgongo, vitu vingi, ukipita kwenye akaunti hapo chini utaona na utaona ni jinsi gani KMJ Herbal Center inafanya kazi na inasaidia Watanzania wengi sana, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Lakini pia habari nzuri ni pia watu wa nje wamesikia KMJ Herbal Center inatibu, na katika kuambizana wamekuja na wametibiwa. Lakini pia watoto, kuna vitu vingi sana wanafanya KMJ. Kwanza
Asante sana.
niwapongeze sana sana sana. Mnafanya kazi nzuri, lakini niseme tu kwamba ni kazi ya kujitolea. Ila nilipopita huko Odini, nakumbuka wiki iliyopita nilikuja hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanafanya msaada, japo sitangazi, lakini nafanya msaada. Kwa hiyo nilipoenda kwenye nyumba moja nikapata kujua hii hospitali kwa ajili yule babu kwanza alikuwa hawezi hata kushika, ni kama ameparalyze, hawezi hata kushika hata kiberiti, lakini KMJ imemsaidia. Hicho kitu nilivutiwa, nikasema okay, kwa kuwa mimi naweza kusaidia hata kitanda, wagonjwa wengine wakapata msaada, na wewe Mtanzania pia unaweza kusaidia na unaweza kusapoti watu wengine waendelee kupata matibabu. Jamani, Tanzania pia tuna vitu vizuri, sio lazima kutoka hapa na kwenda India. Jaribu hapa, ukishindwa basi ndio uende huko. Lakini kwa imani yangu, kwa jinsi nilivyoona wagonjwa waliopata tiba KMJ, basi kwa imani yangu hata wewe utaenda kupona.
Shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwanza nipongeze sana serikali yetu kuweza kuruhusu hiki kitu na kutuunga mkono wa Tanzania kutibu watu kwa kutumia tiba yetu asilia. Ni kitu cha kujivunia kwa sababu tuna miti mizuri sana. Sisi hatuna ardhi ya kwenda kununua tukapandikiza miti yetu. Sisi miti yetu ni natural kabisa. Kwa hiyo nipende kushukuru kwanza serikali kufanya hiki kitu. Kwanza tujivunie Watanzania wote kufikia kuruhusu hivi vitu kwamba sasa wanakubali kwamba tiba asili inaweza ikaponyesha binadamu, na wamejiridhisha. Hata mimi nimejiridhisha ninayefanya hii kazi kwamba Watanzania tuendelee kutiana moyo na serikali yetu inapotutia moto, nasi sisi sote Watanzania tuendelee kujitia moyo kwamba kweli tuna vitu vizuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa nipende tu kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba aendelee kutushika mkono, tuendelee kufanya vizuri kwa hii kazi yetu.